Pata matangazo hayo. Sasa tunaendelea na taarifa yetu ya habari na tunaeleza kwamba wazee maarufu wa mkoa wa Mtwara wamemaliza mwaka kwa kuikumbusha serikali kutekeleza ahadi zake za kuletea mkoa wa Mtwara maendeleo kutokana na uwepo wa rasilimali ya gesi asilia walizoahidiwa wakati serikali inafanya mchakato wa kusafirisha gesi asilia kutoka mkoani humo kwenda Dar es Salaam. Wazee hao wamewasilisha maombi yao kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani humo Mohamed Sinani ili aweze kuyawasilisha kwa viongozi wa serikali kuu ambao iliahidi kuwaletea maendeleo wakazi wa Mtwara. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka Mtwara anayo taarifa zaidi.
Wazee maarufu wakiwa na baadhi ya vijana wakiongozwa na aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mtwara mjini ambaye sasa ni diwani kata Libobe Alhaji Mzee Rashid Mpeme wanasema kuwa mwaka 2016 umeisha salama pasipokuwa na vurugu ndani ya mkoa wao. Kwa kutambua amani iliyopo nchini, wazee hao wanatoa salamu za pongezi kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuonesha dhamira ya dhati ya kuwaletea Watanzania maendeleo.
Kumpongeza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli pamoja na serikali yake kwa jitihada zake kubwa anazozifanya hasa katika kusimamia maendeleo ya nchi.
Licha ya pongezi hizo, wazee wanasema katika suala la maendeleo mkoa wa Mtwara umesahaulika na ahadi zilizoahidiwa wakati wa gesi zimesahaulika pia.
Hakuna cha mwekezaji, hakuna cha viwanda. Viwanda lakini tunasikia sehemu zinajengwa, wawekezaji wanafika. Ukikaa utasikia leo sijui rais wa Arabuni sijui mfalme amekuja na wawekezaji 1000, lakini Mtwara hakuna hata mtu mmoja. Sasa hili nalo mgeni rasmi, sisi Mtwara sijui tuna makosa gani?
Sasa mimi naomba chama kama chama kiangalie haya ambayo serikali iliainisha kwa wananchi na iliwaambia kwenye mikutano mbalimbali kwamba bwana, zoezi la gesi likishaanza wananchi watanufaika na haya mambo kupitia 1 2 3.
Nikuombe mwenyekiti, utazame kwa macho yako yote kwa wale ambaye hawatutakii mema ndani ya mkoa wetu, hao sisi hatuna nafasi nao.
Je, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mtwara Mohamed Sinani anazungumziaje madai hayo?
Mnayafahamu haya masuala ya gesi na TPDC, mazungumzo yanaendelea. Kumetokea kidogo kupungua kwa harakati hizi za kuleta viwanda na kadhalika, kwa sababu ya kushuka kwa bei ya mafuta katika soko la dunia, na ukosefu huu wa biashara sio Tanzania peke yake, ni mtikisiko ambao umepatikana dunia nzima.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam.